Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV, ni moja kwa moja hapa kutoka jijini Hamar, Norway. Kama mnavyotuona tupo hapa na Papa Saido. Ataenda kuongea mawili matatu kuhusu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen ndugu. Habari?
Salama kabisa. Ni furaha yetu pia tena kutoka Swahili Gospel TV na watazamaji wetu kukuona tena Norway. Pole kwanza na safari.
Asante, tunashukuru sana. Sisi pia tunafurahi kwa kutupokea.
Tunashukuru sana. Labda unaweza kuongea mawili matatu, safari ilikuwaje na mapokezi yalikuwaje hapa Norway?
Safari ilikuwa vizuri sana. Sema palikuwa na hitilafu kidogo katika hali ya weather usiku. Palikuwa kunguku nyingi sana njiani, lakini safari ilikuwa vizuri. Tumetoka salama tukafika salama, na mapokezi na maandalizi yote tumeona yamekuwa mazuri sana.
Amen, ubarikiwe. Umekuja na usafiri gani kutoka Uppsala, Sweden?
Tumekuja na usafiri, tumetembeza gari, tumekuja na gari ya binafsi yetu. Ndio.
Labda una neno moja kuhusu safari mlivyotembea na mpaka mlivyopokelewa hapa pia.
Mi sina mengi, mume wangu my husband alishasema vyote, tulitembea vizuri, ila tu niyo dharura ya weather ilikuwa na mvuruko kidogo, lakini tulifika salama kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu. Mungu alikuja pamoja nasi na tulifika salama.
Amen.
Amen. Na performance, kwa sababu tuliwaona kweli mliburudisha watu wakafurahi, watu wakacheza. Labda bila wewe labda ukumbi usinge furahi kama ulivyofurahi. Hebu siri ilikuwa nini zaidi mpaka siku ya leo kama hivi?
Kwanza Norway na kusema hapa ni nyumbani, hapa ni mahali pangu, hapa ni nyumbani. Mara mingi huwa niko Norway na huwa nasikia niko nyumbani na furahi kwa sababu watu wananipenda na mimi nawapenda watu. Yaani situmii hata nguvu nyingi watu wafurahi, kwa sababu watu wakiniona tu kwenye stage watu wanafurahi sana na watu wanapokea vizuri na ni watu wazuri sana watu wa Norway, na mimi nawapenda sana. Ndio maana huwa nasema Norway nikipata mwaliko sita wadha mara pili, lazima nikuje tu. Yeah.
Mashabiki walikuwa na maswali kidogo kuhusu sema mke wako kuperform leo ama kuonekana kwenye stage, kulikuwa shida gani?
Mke wangu hakuperform kwa sababu yeye ilikuwa atupata muda wa mazoezi na nyimbo, kwa sababu yeye anaona tungaki na mtoto mdogo, yeye huwa anashughulika na mtoto mdogo. Sasa nyimbo tulikuwa tunazifungua kwenye group, inabidi watu wajifunze nyimbo, ikaonekana yeye hakupata ile muda wa kujifunza nyimbo. Ni hiyo tu, lakini hapakuwa hata shida fulani.
Kwako haikukuathiri? Labda uliona tofauti kwamba mume wako tu ndo amepanda kwenye stage, wewe hujapanda, hakukuwa hitilafu yoyote?
Kwangu mimi haikukuwa shida kwa sababu kwangu mimi ilikuwa furaha. Kama na mimi nilipanda kule kuimba, nani angemfilma mume wangu? Kwa sababu napenda wakati anaimba na mfilma.
Anapenda sana. Kwanza hata wakati nikiimba yeye huwa anacheza.
So yeah,
Hata mimi nikiona mke wangu anacheza huwa mimi nafurahi sana.
hiyo inatosha tu.
Okay. Mashabiki kama mlivyomsikia mke wake hakupanda kwenye stage kwa sababu hizo, na ilikuwa furaha tu kwa wote wawili na hakukuwa shida yoyote. Tunawashukuru kwa muda wenu. Labda neno moja ambalo mnaweza kuongea kwa washabiki kutoka Sweden na Norway pia.
Ya tunasema washabiki wa Sweden na Norway, Scandinavia kwa jumla tunawapenda sana na asante sana kwa kutupokea na kwa kutukubali, kwa kutusapoti katika huduma ambayo tunayofanya. Muendelee vile vile pia kutusapoti kwa kuwa hii kazi ambayo tunafanya si kazi ngumu, bila nyinyi sisi hatuwezi kitu. Na tunasapoti media LGM na media Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV.
Tunawashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kutusapoti pia, na Mungu awazidishie, muendelee, msonge mbele. Amen.
Huyu alikuwa Saidi the Worshiper Olfa kutoka Uppsala. Kama mnavyomsikia, tunashukuru na asanteni kwa ujio wenu. Asante sana.
Asante sana.
Okay, safari njema, mbarikiwe.
Asante.
Amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili.
Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.